Huu ni mwendelezo wa habari za kimichezo. Kama ambavyo hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya kukosekana katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mchezaji wa klabu ya Yanga Maxi Mpia Nzengeli licha ya kusafiri na timu kule Misri, lakini hakucheza katika mchezo huo, na wengi wakiwa wanajiuliza nini hasa kimemsibu Maxi Mpia Nzengeli. Maxi aliumia ndo maana kucheza katika mchezo huo. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga amefunguka kuhusu majeraha ambayo aliyapata Maxi Mpia Nzengeli. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amenukuliwa akisema, siwezi kuacha kumtumia Maxi Nzengeli bila sababu, ni mchezaji mzuri na ana mchango mkubwa kwa timu. Hakutumika kwa sababu ni majeruhi na bado anaendelea na matibabu. Alipata shida kwenye mkono aliyofungwa POP. Kocha Gamondi amesisitiza hawawezi kulazimisha kumtumia, wanahofia kumwongezea maumivu zaidi, hivyo atakaa nje ya uwanja hadi atakaporuhusiwa na daktari. Maxi Mpia Nzengeli aliumia na hakuonekana katika mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo uliopigwa kule Cairo nchini Misri, hivyo hakuwa miongoni mwa kikosi ambacho kilicheza katika mchezo huo. Maxi Nzengeli ana majeraha ambayo yamemweka nje, hivyo atakuwa nje kwa muda mrefu na hatakuwa katika mchezo ambao Yanga atacheza na Namungo kule Ruangwa mkoani Lindi. Nini maoni yako juu ya Maxi Mpia Nzengeli, majeraha aliyoyapata, lakini pia nini hasa kinaweza kaathiri kutokucheza vizuri kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa pasipokuwa na Maxi Mpia Nzengeli? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisite kuendelea kutufuatilia. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.